Yes, e bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Madina Sports popote pale ambapo ulipo, karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ikikuletea maudhui ya kimichezo, na leo tuko na mwamba huyo hapa, mchambuzi wa soka kutoka ICFM Radio. Anaitwa Damfod Banda, miongoni mwa wachambuzi bora sana ambao wako hapa na wametukuka kweli kweli. Tuko naye leo ndani ya Madina Sports, na kubwa zaidi tuko hapa kumuuliza mawili matatu kuhusiana na ushindani wa ligi kuu ya soka kandanda Tanzania bara msimu mwaka 2024 na 2025. Ushindani yeye ameuona kinamna gani? Niko naye hapa. E bwana Banda, mambo vipi?
Bwana shwari.
Karibu sana bwana. E bwana, nakuona upo katika ubora wako.
Bila shaka niko vizuri, niko poa kabisa.
Naam.
Mambo yanakwenda alhamdulillah.
E bwana, ligi kuu ya soka kandanda Tanzania bara wakati huu imefikia katika ungwe nzuri kweli kweli, ungwe ya lara salama, ungwe ya lara kwa mkono wa Burayeni. Juzi majuzi, jana na leo mechi kadhaa zinaendelea, lakini pia mambo yakiwa ni tumbo joto kwa baadhi ya vilabu. Ligi kuu soka kandanda Tanzania bara, ushindani wake ambao tumeuona mpaka wakati huu, je, tuliutegemea ama mpaka wakati huu kwako ni supply package?
Of course mimi nilitegemea kuona ligi ingekuwa na ushindani mkubwa sana wakati huu. Licha tu kwamba hata wakati imeanza pengine uliona kuna baadhi ya timu zimeanza kwa kusuasua, lakini ukaziona baadaye baada ya mechi mbili tatu unaona kuna mabadiliko makubwa ambayo wameyafanya. Lakini vile vile ukirejea kwenye dirisha dogo la usajili unaona kwa kiasi kikubwa maingizo mengi mapya yameenda kuongeza kitu ndani ya timu zao. Kwa hiyo kwangu mimi naona ligi msimu huu imekuwa na ushindani mkubwa sana. Kitu cha kwanza ambacho pengine unaweza kuona kinaleta hiyo au kuifanya ligi inaonekana ina ushindani mkubwa, angalia hata aina ya pointi ambazo zinapatikana. Kwa maana kwamba utofauti ya aliye juu na anayemfuatia au aliye chini na anayemfuatia, unaona utofauti wake ni mdogo sana. Wakati huu tunazungumza Young Africans akiwa kileleni akiwa na alama zake 52, lakini Simba pia anafuatia. Unaona utofauti ni mchache sana. Azam FC pia halikadhalika anafuatia katika nafasi ya tatu, lakini ukirudi kwenye bottom, kwa maana ya chini kabisa kwenye msimamo, unaona timu kama KenGold michezo yake kadhaa mfululizo ambayo amepata matokeo, wengine ametoa sare, unaona alama 8 ambazo amekusanya mpaka wakati huu ana alama 13. Kwa hiyo tu inaweza kukupa picha kwamba ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Tofauti yake na yeye ambaye anamfuatia kwa maana ya Kagera Sugar ni alama moja pekee, kwa maana ya kwamba yeye ana alama 14, Kagera Sugar anafuatia na alama 15. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri msimu huu ligi imekuwa na ushindani mkubwa sana, lakini vile vile wale ambao wapo katika nafasi kuanzia ya tano, ya sita, ya saba, unaona utofauti ni mdogo sana. Mwingine alama 26, mwingine alama 26, mwingine alama 24, mwingine alama 23, wengi wamebaki kwenye alama 22, 21 pia ni timu nyingi ziko pale. Kwa hiyo hii pia inakupa picha kwamba katika table unaona utofauti ambao upo ni mdogo sana. Kama timu inapoteza alama, kama timu inaangusha alama, pengine yule ambaye yuko chini yako anaweza akakupita kwa alama nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri katika msimu huu ligi imekuwa na ushindani, lakini vile vile namna ambavyo tunaelekea ligi kutamatika, unaona kwa kiasi kikubwa sana kuna mabadiliko makubwa ambayo yanafanyika, hasa ukirejea katika dirisha dogo la usajili ambalo limefanyika. Timu nyingi unaona zinakuja zinakupa kitu chanya. Kwangu mimi nafikiri kwa timu ambayo kwa kiasi kikubwa imefanya mabadiliko makubwa ni pamoja na Pamba, hasa kwenye kutumia dirisha lake dogo la usajili, kwa maana ya kwamba maingizo mengi ambayo wameyafanya chini ya coach Minziro ameweza kuwa na impact kubwa sana, hasa ya haraka kuweza kuwafanya wao kupata matokeo. Michezo mitatu mfululizo wamepata matokeo kabla ya kupoteza mchezo wao wa mwisho, na leo pia wako mchezoni. Kwa hiyo unaweza kuona timu ambayo kimsingi baada ya dirisha dogo wamekuja na progress na mpaka wakati huu wapo katika nafasi ya 12, sio nafasi yao tofauti na wakati ligi ilivyoanza mzunguko kwanza kwa nafasi ambayo walikuwepo. Kwa hiyo hii pia inaweza kukupa kwamba namna gani ambavyo impact ya dirisha dogo imekuwa na tija sana kwa baadhi ya timu, hasa kuzifanya ziweze kusogea katika nafasi nzuri zaidi. Lakini kwa KenGold tunaona progress ambayo wako nayo pia imekuwa na msingi mkubwa, kwa maana kwamba kupata matokeo mfululizo licha kwamba bado wako chini, lakini tunaona timu hata kiuchezaji pia kuna mabadiliko. Amezungumza kwa nyakati tofauti mwalimu kocha msaidizi Omari Kapilima ameweka wazi kwamba msimu uliopita pengine tunacheza mechi tatu hatupati alama, lakini saa hizi tumecheza mechi tatu nne tuna alama 8. Kwa hiyo sio kitu kibaya, maana kuna progress kubwa ambayo wanaifanya. Wewe kumbuka mzunguko mzima mechi takriban 15 na alama 6, lakini wakati huu mechi takriban 4 5 una tayari alama 8. Kwa hiyo unaona ni mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika.
Na ndicho ambacho kinaona kinatia chachu zaidi kuiona ligi imekuwa na ushindani sana.
Unajua, nikiangalia mpaka wakati huu, moja ya vilabu ambavyo vimekuwa surprise package kwa upande wangu ni kikosi cha Tabora ambacho mwanzoni mwa msimu katika maandalizi ya pre-season hawakuwa vizuri, kulikuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea nyuma ya kapeti, lakini wakati huu wamekuja kuseto na ni miongoni mwa klabu tishio zaidi katika ligi kuu soka Tanzania Bara msimu huu. Lakini pia klabu nyingine ambayo imenipa surprise package ni kikosi cha KenGold. Mara baada ya mrejeo wa mzunguko wa pili wameonekana kubadilika sana, umetoka kuwazungumzia hapo. Lakini klabu nyingine ambayo imenipa surprise package na imenishitua kweli kweli ni Fountain Gate. Raundi ya kwanza walionekana kuwa bora zaidi, lakini wakati huu katika huu mzunguko wa pili mambo yamekuwa magumu kwa upande wao. Unafikiri vilabu hivi vyote viwili, tukianzia na KenGold ambao wamekuwa na performance bora katika msimu huu, lakini pia na Tabora United ambao wamekuwa na performance bora katika msimu huu. Je, ni kipi ambacho hasa wao wamekwenda kukibadilisha ndani ya kikosi chao? Lakini kwa upande wa Fountain Gate ni kipi hasa wamekikosea katika raundi hii, katika mzunguko huu wa pili na mzunguko wa kwanza walikosea zaidi?
Ukianza kwa Fountain Gate na kwangu mimi nafikiri ni matokeo tu hayawi upande wao kwa wakati huu, licha kwamba hata ambapo alikuwa mwalimu ambaye alianza nao msimu, mwalimu Bakari ambaye alianza na kikosi, unaona kwa kiasi kubwa timu licha kwamba ilikuwa inacheza vizuri, lakini kuna nyakati ilikuwa ipata matokeo. Ndio maana moja kati ya sababu kubwa ambayo ilimuondoa ndani ya kikosi ni kutopata matokeo mazuri, lakini kwa wakati huu toka ameingia mwalimu Matano, unaona bado timu haina utofauti na namna ambavyo ilikuwa hasa mzunguko wa kwanza, licha kwamba katika michezo kadhaa ambayo imepita wao wameambulia sare zaidi na kupoteza michezo takriban mitatu mfululizo. Kwa hiyo ukiangalia tu hiyo bado inakupa picha kwamba bado kuna kazi kubwa ambayo kama walimu wanatakiwa kuifanya, lakini kwa timu zingine kwa maana kama Tabora, licha kwamba tulikuwa tunawaripoti kwamba sio timu ambayo kimsingi unaona ilikuwa ikifanya mabadiliko makubwa sana au kufanya maandalizi makubwa kuelekea msimu mpya, ilikuwa kama iko kimya, haijulikani kempu yao iko wapi, lakini baadaye unaona wamerudi kwenye ligi, walianza vibaya, kwa baadhi ya wachezaji wao pia kukosekana kwenye mchezo wao wa kwanza, unaona wakapoteza, lakini toka pale unaona kuna mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya, hasa kuwa na progress nzuri ambayo mpaka wakati huu inawafanya wao baki katika nafasi ya tano kwenye msimamo. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri wao wamekuwa na mwendelezo bora hasa kwa vikosi ambao wachezaji, aina ya wachezaji ambao wako nao katika safu ya ushambuliaji, mtu kama Chikola, Heritier Makambo, Yacouba Songne, mmoja kati ya wachezaji ambao performance ni nzuri, lakini vile vile uthubutu wa wao kwenda
pamoja na golikipa wao Jean Noel.
Yes, John Noble pia amekuwa bora. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri kuna progress ambayo tunaiona kwenye timu, lakini kuna kazi kubwa pia kama walimu wanatakiwa kuifanya, licha kwamba timu inafanya vizuri, lakini inatakiwa iendelee kufanya vizuri zaidi ili iende kukaa katika nafasi nzuri zaidi, tofauti na kwamba kubweteka pengine kwa aina matokeo ambayo anapata. Kimsingi lazima uendelee kufanya kupata matokeo mazuri zaidi.
Bwana, shukran sana Damfod Banda.
Ciao.
Bwana, huyo alikuwa ni Damfod Banda, mmoja wa wachambuzi mahiri kweli kweli wa soka kutoka hapa Kivavi, Makambako, Njombe, Tanzania. Mimi ni Madina Hassan wa Madina Sports.